Kinara wa ODM Raila Odinga amewataka viongozi wa chama chake katika eneo la Nyanza kumsaidia kuelimisha wakazi wa eneo hilo kuhusu manufaa ya marekebisho ya katiba chini ya mwavuli wa BBI. Raila alikuwa akizungumza mjini Kisumu wakati wa mkutano wa viongozi wa kisiasa wa Nyanza.
Mkutano wa kinara wa chama cha Chungwa uliolenga kutafuta uungwaji mkono kutoka viongozi wa kisiasa nusra utibuke baada ya magavana Okoth Obado wa Migori na Cornel Rasanga wa Siaya kufukuzwa katika jukwaa kuu na kutakiwa kuketi miongoni mwa raia.
Beyond BBI, then 2022 will come. And people will decide. Our people will decide. Our people will work together with the rest of the country to create a leadership that will be able to implement what is contained in BBI.
Katika kutuliza zomea zomea zilizoibuka, Raila alidai kuwa viti walivyotaka kukalia wakuu hao wa kaunti mbili muhimu katika eneo la Nyanza vilikuwa vimetengewa wazee wa baraza la Waluo. Zomea zomea hiyo pia ilimkumba spika wa Migori Boaz Okoth. Baadaye kikao hicho kiliendelea na Raila akawasihi viongozi wa ODM kumsaidia kunadi BBI na kuelimisha wakazi wa Nyanza kuhusu manufaa ya kufanyia katiba marekebisho.
The handshake under BBI from the 2022 election politics to allow Kenyans to debate the issues soberly and dispassionately, and to allow the government and the president to continue the task of delivering critical services to Kenyans, even as we pursue the envisaged reforms.
Raila pamoja na wazungumzaji wengine wamekosoa kile wanachodai ni siasa za upotoshaji za naibu wa rais William Ruto na brigedi yake ya kisiasa kuhusiana na BBI, kuwataka wafuasi wao kuwa macho.
Uhuru and Raila conceived the handshake. They conceived the BBI process. They know how that BBI process should end.
It is Jubilee 1 that has failed the people of Kenya and not Jubilee 2.
Kaunti 24 zinahitajika kuidhinisha mswada wa marekebisho ya katiba ili kuruhusu kura maamuzi kufanyika. Tayari kaunti ya Siaya imeidhinisha mswada huo.